Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii ni story ambayo inamuhusu Konde Boy Harmonize TZ kuendelea kukinukisha kinomanoma na kupata support kubwa kutoka kwenye media mbalimbali. Unajua tukifanya throwback time ni kusogezee tu story ambayo sasa hivi inafanya kila mmoja aamini kabisa ya kwamba aliyekuwa na matatizo kati ya Clouds Media na lebo nzima ya Wcb, aliyekuwa na matatizo ni Diamond Platnumz, kwa sababu tumeona jinsi gani ambavyo sasa hivi Harmonize ameondoka katika lebo ya Wcb na ameanzisha management yake mpya na amepata support kubwa sana kutoka kwenye Clouds Media. Sasa hivi wanamsupport kwa namna moja ama nyingine, kama ni kampeni wanampigia, na tutegemee tu hivi soon tutamuona akiendelea kukinukisha kinomanoma kwenye viwanja na kwenye majukwaa ya Tigo Fiesta. Kwa hiyo watu ni kukaa tu mkao wa kula kusubiria burudani kutoka kwa Jeshi Mbunge, maana ndio jina lake sasa hivi na ndio habari ya mjini. Hamna tena cha Jeshi Music eh? Hamna, sasa hivi ni Jeshi Mbunge jamani, kila mmoja akisubiri Harmonize aendelee kukinukisha kinomanoma, ingawa madongo nayo ni mengi sana katika mitandao ya kijamii. Hapa tunazungumzia Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Watu wanazidi kujiuliza vipi hivi, mnahisi kama Harmonize ataweza kabisa kuongoza jimbo lile zima la Tandahimba? Mimi sielewi alichoona rais wa nchi hii ya TZ Dr. John Pombe Magufuli, yeye kuna alichokiona kutoka kwa mkaka Harmonize, ndio maana akampa hilo shavu. Na sasa hivi bwana anazidi tu kuongoza ongoza pia na watu wengi ambao wanazidi kumkubali. Unajua mpaka mtu akukubali aamue kukufanyia announce, bado akufanyie shavu, akupe promo na mambo mengine mengi, huyo mtu anakukubali kinoma noma na amekuona kwamba unafaa, you are the best kuliko wengine wote. Kwa hiyo sasa hivi Clouds Media tunafahamu kabisa kwamba ilikuwa na ugomvi, yani ilikuwa na sintofahamu mpaka kipindi cha Jasiri Mwongoza Njia, wakati akiwa na uhai wake alikuwa hana kutokuelewana vizuri na Diamond Platnumz mpaka wakati anafariki watu wakawa na muadvise Diamond, maiti haisusiwi bwana, mtu ambaye tayari ameshaondoka, mwili tu ndio umebaki, roho imetangulia, huwa asusiwi. Kwa hiyo wewe nenda tu kamwage ya mwisho mwisho nini, katoe heshima zako yote uyasahau. Kwa hiyo kama inaonyesha kabisa kwamba design moja ama nyingine kwamba Diamond Platnumz ndiye mwenye matatizo, kwa sababu Harmonize ameondoka chini ya lebo ya Wcb, lakini bado amekubalika na Clouds Media wanampa support kubwa sana kwa sasa hivi, wanampigia kabisa kampeni juu ya tuzo ambazo Harmonize kuwa ndiye Mtanzania pekee ambaye anawakilisha kwenye hizo tuzo za MTV Vema ambazo zitamfanya Harmonize yeye kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania kinomanoma na kumpa shavu zaidi. Hivyo watu wakifurahishwa zaidi kwa kile ambacho kimeonekana sasa hivi. Unajua watu walikuwa wamedepends kwamba maybe ni Clouds Media tu wanakuwa na roho fulani hivi, hawapendani na Diamond Platnumz, sijui hawaingiliani na vitu vingine kama vile, mpaka kipindi kile akawa anasema unaona bana, hamna nyimbo yote ambayo inachezwa ambayo inatoka kwenye lebo ya Wcb inachezwa Clouds Media. Lakini hayo yote yalikuwa ni maneno tu. Mimi sidhani kama wana beef kiasi hicho. Ingekuwa walikuwa wana beef na wana mind vitu vidogo vidogo, basi hata Harmonize wasingemsupport kwa namna hiyo hapo. Lakini hii inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ndiye mwenye matatizo lazima, maana ameondoka Harmonize chini ya lebo ya Wcb, ameanzisha management yake mpya ambayo ni Konde Music Worldwide. Mbona Clouds Media wanampa support ya Harmonize? Kwa nini tu ni upande wa Diamond Platnumz ndio support haionekani? Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo mwenye tatizo ni Diamond Platnumz, wala si media ya Clouds. Hapana, hawana matatizo yoyote, kwa sababu wangekuwa na matatizo basi pia Harmonize wasingemposti na wasingempa promo na kumpa support kama hizo ambazo wanazitoa. Sidhani kama Harmonize ameenda kuomba apewe promo wala support, lakini imeonekana tu in reality. Alafu unaambiwa kizuri bwana chajiuza, kibaya chajitembeza. Hivyo sidhani kama kuna lolote ambalo amelifanya la kufanya yeye aweze kuzungumziwa na kuwekwa in public, hivyo kufanyiwa promo na mambo mengine kama hayo ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye hapo kuonekana kuwa na ukaribu na kukubalika sana na mafans ambao pia ni moja kati ya mafans ambao wanakubali Clouds Media kinomanoma, sasa hivi wanamsupport. Mambo yanazidi kuwa moto zaidi kwa sababu ukubwa ambao unaonekana kwa Harmonize kupata support kubwa sana kutoka kwa Watanzania tofauti tofauti na media ambazo ni kubwa zinapendwa na watu na kufuatiliwa. Hizi zinaonyesha kabisa kwamba Harmonize anazidi kuja kwa kasi sana na anazidi kupendwa na watu wengi sana. Ndio maana nikakueleza ya kwamba nyota njema siku zote huwa inang'aa asubuhi, haing'ai usiku wala mchana, inang'aa kuanzia asubuhi na inaonekana Hivyo hivyo mpaka usiku. Kwa hiyo mimi naweza nikakueleza kwa namna moja ama nyingine ya kwamba Harmonize anazidi kukinukisha kwa sababu anapata support, na ni kweli kama inavyoelezwa kabisa kwamba ana roho safi salama, ni wa kitofauti, ni wa kipekee, ya ndio maana hata jamii pia inamkubali, na wale watu ambao wanajua nini haswa jamii inahitaji, basi wanahakikisha kabisa kwamba ile sauti ya mnyonge wanaipaiza juu na inasikika zaidi, kwa sababu moja kati pia ya rule ama tunaweza tukasema malengo ya Clouds Media huwa siku zote wanapenda sana kutetea jamii na ni sauti ya jamii, wakihakikisha kabisa kwamba wanasaidia na kuchambua na kuibua vile ambavyo vimefichwa kwa chini chini kwenye jamii ili waisaidie jamii. Hivyo basi wakaona wamsapoti pia mtu ambaye naye yuko tayari kuisaidia jamii. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa ya kwamba Harmonize atazidi kupata support kuliko watu wanavyofikiria. Kuna watu wengi wanazungumza mengi sana juu ya Harmonize ya kwamba atofika mahali atakwama, wengine wanamshauri aende tu kwenye ubunge, aachane kabisa na music, lakini mimi sidhani kama Harmonize itafikia sehemu ambayo eti ataacha music a benefits sehemu moja kwenye ubunge. Ni kweli atatii kauli ambayo ameambiwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais kabisa wa TZ, lakini bado atastick kwenye mziki, maana wapo watu wengi ambao wako kwenye siasa na wanaendelea kuongoza na bado wako kwenye mziki. Tukimzungumzia Professor J na wengine wengi ambao bado wanazidi kufanya vizuri sana kwenye industry ya music na bado wako kwenye siasa. Sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kitamfanya Harmonize ashindwe kukinukisha, na kati support anayoipokea kutoka Clouds Media, jinsi watu wanavyomkubali, wanavyomfuatilia, ni support kubwa sana, na hii inaonyesha kabisa ya kwamba moto wa Harmonize sasa hivi ni more than fire. Unajua, ukishapata tu media ambayo inakukubali, media ambayo pia inakubalika na watu, media ambayo imebeba watu wengi na watizii wengi wanaifuatilia na kuipenda, basi yani amini kabisa kwamba wewe utasapotiwa na media nyingine nyingi, hata ndogo ndogo pia zitakuwa ziko upande wako. Hivyo Clouds Media watu wameshangazwa sana kuona tu hilo tukio la wao kumsupport Harmonize na kuomba kabisa watu jamani, wahakikishe kabisa kwamba wanampigia kura Harmonize ili aweze kubeba tuzo hizo za MT Vema, aweze kuisogeza hiyo tuzo kwa huku TZ, aendelee kunikisha bendera ya Tanzania vilivyo. Kwa hiyo si kwamba wamemsupport tu kwa sababu yeye ndiye msanii wa pekee hapa TZ, no, pia ipo sababu, kwa sababu naamini hata Diamond Platnumz kuna tuzo nyingi ambazo alikuwa ndiye msanii mwenyewe kutokea TZ, lakini hawajaweka. Kwani wapi wanakwama? Hawashindwi, lakini jinsi ambavyo Harmonize ana moyo wa kipekee, ustaarabu alionao, kuwa na nidhamu. Maana Diamond Platnumz huwa analalamika sana na kusema moja kati ya kitu ambacho kitakufanya wewe kijana ufike mbali au ukiwa unataka success ili uweze kusuccess vizuri, basi uwe na kauli nzuri, uwe na utii, uwe na heshima. Harmonize hayo yote ameyatimiza, ana heshima na utii, ndio maana ameweza kusikilizana na Clouds Media na hawajamkaushia, yani hawajamchukulia poa eh. No, wanamsupport kinoma noma na wameona waanze kwa hivyo hapo kuhakikisha kabisa kwamba wanahamasisha wa TZ wote waweze kumpigia kura Harmonize kwenye hizo tuzo za MTV Vema ili waendelee kunikisha kinoma noma na kuhakikisha kabisa ya kwamba tuzo ile ambayo msanii pekee aliyechaguliwa kutoka TZ ni Harmonize basi inakuja kwa upande huu hapa. Hakikisha kabisa na wewe unafanya hivyo kwa sababu utakuwa umeitambulisha pia TZ kinoma noma na industry ya music itazidi kukua. Unajua TZ ni moja kati ya nchi ambayo watu wanakubali sana mziki wa TZ na wanakubali kile ambacho kinafanywa na wasanii mbalimbali, ingawa sometimes wasanii wenyewe hawajikubali, lakini kwa Harmonize bana anajikubali kinoma noma, ndio maana kila anapoenda anafuatwa tu, yani amekuwa kama kivuli vile. Lakini habari ya mjini sasa hivi ni hivyo po support ambayo Harmonize anaipata kutoka Clouds Media, na watu wakahakikisha kabisa na wakaendelea kudhibitisha ile ambayo alikuwa anasema ya kwamba Diamond Platnumz ndiye mwenye matatizo na Clouds Media, wala Clouds Media hawana matatizo na Diamond Platnumz, na ile bifu la lebo nzima ya Wcb na Clouds Media bado linarindima na linaendelea. Kwa nini wamempa support Harmonize tu baada ya kuondoka kwenye lebo ya Wcb? Hii inaonyesha kabisa ya kwamba bado bifu linaendelea, kwa sababu Diamond Platnumz anahitaji ndio vijana wote wawe na utii, pia wawe wanaheshima, lakini yeye hicho kitu ameshindwa kukifanya. Kwa hiyo Harmonize ameonekana kabisa kuipata bahati ya kuendelea kusapotiwa na media kubwa kubwa ambazo zinazidi Kuhamasisha jamii na media ambazo huwa zinatazamwa sana na jamii. Moja kati ya media kubwa sana ambayo huwa inatazamwa na jamii ni Clouds Media. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza kwa namna moja ama nyingine, Harmonize anazidi kupata mashavu manono manono, si kukubaliwa tu na rais wa nchi, pia anakubaliwa na jamii. Hii inaonyesha vilivyo ni jinsi gani ambavyo damu ya Harmonize inapendwa kinomanoma, na yeye anazidi kukinukisha kinomanoma na kuhakikisha kabisa ya kwamba kile anachokifanya na ubunifu ambao anazidi kuutumia leo, kesho na kesho kutwa, anafanya vitu vizuri kwa ajili ya jamii. Na yeye siku zote alishazungumza akasema anachothamini zaidi ni uzalendo kwanza, na pia anathamini sana vijana. Ndio maana na yeye anapewa shavu sana na moja kati ya media kubwa sana ambazo zinaongoza jamii na jamii nzima inapenda sana media hizo, na pia vijana ni moja kati ya watu ambao wanakubali sana Clouds Media. Tunaweza tukasema ni chombo cha habari ambacho kimewabeba sana vijana kuliko vyombo vingine. Mimi nimekusogezea hiyo story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii ambayo inamuhusu Harmonize kuonekana kabisa ya kwamba yeye bana alivyoondoka tu kwenye ile lebo ya WCB, basi amesapotiwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wako kinyume sana na lebo ile. Moja kati ya watu ambao walikuwa kama design fulani hivi wana kutokuelewana na Diamond Platnumz ilikuwa ni Clouds Media nzima, lakini Harmonize baada tu ya kuondoka kwenye ile lebo ya WCB, riziki imefunguka na ameweza kusapotiwa kinomanoma kwa sababu yeye yuko chini sasa hivi ya management yake, kwa hiyo anaendelea kupata shavu dodododo. Habari ya mjini sasa hivi bwana ni Harmonize kuendelea kunukisha kinomanoma na kuendelea kupata support kubwa sana kutoka kwenye media mbalimbali na watu mbalimbali ambao wanaelewa nini Harmonize anafanya na nini maana ya uzalendo kwanza, unaelewa eh? Ndio habari ya mjini. Hakikisha kabisa kwamba una drop comment yako kuhusiana na hii story. Vipi wewe unaonaje support ambayo anaipata Harmonize kuhusiana na Diamond Platnumz? Ajishushe ama abaki tu hivyo hivyo alafu shavu liendelee kuhamia tu upande mmoja kwa Harmonize? Pia tumtazamie Harmonize hivi soon tu ataendelea kurindima na yeye kwenye majukwaa ya Tigo Fiesta, kwa sababu moja kati ya watu ambao wanadhamini na watu ambao wameibeba Tigo Fiesta ni Clouds Media, na tuhakikishe kabisa kwa hivi tu ambavyo tumeanza kuona hizi support ambazo zimeanza sasa hivi kutoka kwenye Clouds Media kwenda kwa Harmonize, basi hivi soon tu tutamuona akipanda kwenye majukwaa mbalimbali ya Tigo Fiesta. Kazi ni kwako tu, hakikisha kwamba aumisi show hata moja ya Tigo Fiesta, ndipo utakapoona maajabu ambayo Harmonize ataenda kuyafanya akiwa anaendelea kuwapa watu hamsha hamsha na kuwaburudisha zaidi. Kumbuka tu kwamba East to West Bongo Touch with the best. Ciao.